Katika medali ya ngumi nchini Tanzania kuna kauli zinazoendelea kati ya mabondia Hassan Mwakinyo pamoja na Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku. Hivi karibuni wakati wa bondia Hassan Mwakinyo akitangaza pambano lake la mwezi huu wa Januari litakopigwa kule visiwani Zanzibar, alizungumza maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine watu walibainisha kwamba yanakwenda kwa bondia mwenzake Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku, kutokana na kile ambacho alikizungumza katika mkutano na waandishi wa habari. Lakini kutokana na hiko ambacho kinaendelea, bondia mwenyewe Twaha Kassim Rubaha amekuwa akiweka ujumbe ambazo kwa namna moja ama nyingine huenda likawajibu kumfikia bondia Hassan Mwakinyo. Katika jumbe ambao ameweka katika ukurasa wake wa Instagram, nitakusomea hapa chache kati ya zile nyingi alizoziweka bondia huyo Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku. Jumbe moja ameweka picha akiwa amembeba mtoto hivi, mwanafunzi huyu, siku ambayo alipima uzito kuelekea katika pambano lake la hivi karibuni. Katika picha hiyo ameandika, subira ni rafiki mkubwa wa hekima, na kuwatagi baadhi ya watu ambao ni maswaiba wake wa karibu. Lakini katika jumbe nyingine ambao ameweka picha akiwa amekunja ngumi, akiwa amevaa shati ya njano, ameandika, katika maisha yetu kama ilivyo katika nguo, upo ule uzi unaojitokeza na kukera, ambao ukikosea kufumua au kuvuta nguo nzima uraruka au sweta zima ufumuka na kugeuka uzi. Hasira na nguvu hazitatui kila tatizo. Akiandika hivyo bondia huyo Twaha Kassim Rubaha. Katika picha nyingine ambayo wengi wametoa maoni yao kwa kusema huenda likawajibu kwa bondia Hassan Mwakinyo, ameandika, speak less, listen more, react less, observe more, na kuweka na emoji mbalimbali na kuambatanisha na picha yake maarufu akiwa amevua shati huku akiwa ametabasamu. Sasa kutokana na picha hiyo na yale aliyoandika bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku, watu mbalimbali wametoa maoni yao, kama Baba Levo, yeye ameandika kazabue kambwa kale, akiweka na alama ya kucheka, na bondia mwenyewe Twaha Kassim Rubaha akimjibu Baba Levo kwa kuweka emoji za kucheka. Ibrahim Kras, bondia huyu mwenzake, akisema kwamba naomba nipigie mstari maneno yako, akiandika hivyo. Sudi Brown akiandika, hili dongo linatoka Morogoro, lina uelekeo wa pwani ya Tanga, akiandika hivyo. Dijaro Arungu akiandika na kuweka vialama vya moto, na Twaha Kiduku pia akimjibu kwa kuweka alama ya moto. Bright Music akiandika wanakwenda kuumia 2024, na Twaha Kiduku akijibu kwa kuandika oya kabisa. Ndomelo mtoto akiandika kaka, tumedhalilishwa kweli, mtoto wa kungwi, njaa kali, anaomba pambano kama vipi Meja Semunyo aweke mzigo, wana Morogoro tumeumia, akiandika hivyo. Baro akiandika kwamba kwa sasa Kiduku hamwezi Mwakinyo, kwani jamaa kadrop sana. Mr. Kevin Jawe akisema kakuandikia nani kaka, maana huu sio mwandiko wako kabisa, akiweka alama za kucheka, akimwambia hivyo bondia Twaha Kiduku kutokana na kile ambacho ameandika kwa lugha ya Kiingereza. Sasa hii ndio kauli ya bondia Hassan Mwakinyo wakati akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari siku chache zilizopita, na watu wakihisi moja kwa moja dongo hilo linakwenda kwa Twaha Kiduku. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Huyu bondia umemwona huyu? Huyu anaitwa Samson Maisha, ni wa Mbeya. Nilipigana naye wakati nina miaka 18 nafikiri, nilikuwa mdogo sana. Ndio boxer peke yake ambapo ilivyoandaliwa pambano Tanga, mji mzima waliumwa na matumbo kutokana na muonekano wake anaonekana hapa. Lakini nilipigana kiume na niliweza kushinda ile pambano kwa technical knockout round ya pili. Kwa hivyo pia niiweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa na hofia maboksa wenye miili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mama yangu walikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana. Asante. Nafikiri kuna kitu nilisahau kusema, na hii nafikiri ni kutokana na swali alilokuwa ameuliza yule bwana mwenyekiti.
Para pale alikuwa amevaa miwani, kuhusiana kwamba tunapokuwa tunafanya eventi kunakuwa hakuna mikataba au mikataba inasainiwa na watu wengine au vipi. Swali lake lilikuwa la utata sana, na lilikuwa na utata kwa sababu sijaelewa kwa nini ameuliza vile. Mimi binafsi napenda kushukuru watu wote ambao wana matumaini zaidi na mimi. Nashukuru Peak Time pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na watu wake ambao wamekuja kwa dhamira kwamba tunaenda kuonana na Mwakinyo na kuhakikisha tunafanikisha hili swala. Kilichotokea kikafanya pambano letu lililopita kutotokea ni baina ya makubaliano kwenda kinyume kati yangu na promota, lakini haimaanishi hiyo mimi ni tabia yangu kuharibu mapambano, haimaanishi hiyo imeniingiza kwenye ugomvi au na mtafaruku mkubwa na mzee Karigo. Hilo naombeni nilikanushe mbele ya hadhara kwamba tulishindwana kibiashara, lakini mimi ni mtoto wa Kiislamu na nimelelewa, na katika namna yoyote ile sipaswi kuwa na ushindani na mzee Karigo, na hawezi kuwa adui yangu katika namna yoyote ile, kama ambavyo naona mnalipublish hili jambo. Tulishindwana katika maslahi ya kazi, nafikiri ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo niweke wazi kwamba mimi sina ugomvi na mzee Karigo, na kama kuna kauli yoyote niliongea ya mtoto kumkosea adabu mtu mzima na ikamkwaza yeye pamoja na watu wote ambao wameshirikiana naye katika kufanikisha lile jambo na ikashindikana, mnisamehe. Mimi ni kijana, ni mtoto, nimeteleza, lakini mimi sina ugomvi. Sabah Salum anasema utulize wako moyo, mimi si mgomvi wako. Kwa hiyo lile ni swala la biashara, tulishindwa kwenda kibiashara, lakini haimaanishi mimi na wewe tuko katika vita vya kiuchumi au ni mgomvi wangu.